Men, do not tolerate women who cannot keep time. I repeat, men, do not tolerate women who do not keep time. A woman who does not respect your time does not respect you. Narudia tena, epukeni avocado ambao hawana time consciousness in them. Epuka wanawake ambao hawaheshimu wakati wako. Run away from women who have no total respect for your time. For whatever reason it is, stop excusing women who are wasting your time. Kuna hiki tunasikia ngati oh, ati unajua mwanamke lazima akuje late, oh sijui unamngojea. Stop that nonsense. It is nonsense. Tukisema kwamba tunakutana saa 7 kwa ajili ya lunch date, ni saa 7 kwa ajili ya lunch date. Men, stop excusing mediocre women who cannot keep time or don't have discipline for time. A woman who cannot keep time is a woman you cannot rely on. Avocado ambaye haezi zingatia time, huyo si avocado ambaye unaweza rely on. You cannot rely on such a woman. Stop, men, stop excusing such mediocre. Kuna siku moja zile enzi ambazo nilikuwa natafuta mke, nilikuwa napeleka msichana fulani hapa Westgate at Cafe. Nikaambia huyu msichana tukutane saa 11. Saa 11. That lady shamelessly walked in saa 2 jioni. Ilikuwa tukutane saa 11, nimemngojea. Na wale ambao wananijua mimi sichezi na wakati. I don't play with time. My time is important. And it's important that men, you start understanding how important your time is. Stop allowing women to waste your time. Kwani unafikiri wewe ni mtoto wa punda enye wewe ni kukaa tu ukingojea watu? Kwani wewe ni matatu? Kwani wewe hakuna kitu cha maana unafanya na maisha yako? Kazi yako ni kungojea wanawake na kungojea kwenye vilabu, kungojea kwenye mahoteli, kwenye mikahawa. Huyo msichana alikuja, acha nikwambia, wanachemba. Huyo msichana alikuja saa 2. Nilimngojea. Na wakati alipofika, alipokaa chini, na mimi nikaamka. Nikaamka. Na nikamwambia usibabaike. Nimekutumia hapo shilingi 1000. Itisha chai kunywa. Kwa sababu hii date ulikuwa unakuja peke yako, haukuwa unakuja na mimi. And I stood up and I walked away. Akanipigia akaniambia, oh my God, you know I'm beautiful. No man has ever done that. I'm there, yes, no man, because I'm just not any kind of a man. I am a special man. I am a high value man. Mimi ni mwanaume mwenye haiba ya juu. Mimi ni mwanaume ambaye nina heshima yangu. Mimi ni mwanaume kamili. Who do you think you are for me to call you out on a date kwa saa 11 unakuja saa 2 as who? Are you the only woman on this earth? Wewe ndio avocado peke yake dunia mzima. Unaniweka as if I have not nothing to do on this earth apart from just sit and wait for you. Do not tolerate. Don't tolerate. Mkiamua mnakutana saa 2 jioni, she's allowed only more than 10 minutes. 10 minutes ya kuchelewa peke yake. Akichelewa more than 10 minutes, amka kwenda. Na usitolerate zile uongo za nimefika hapa niko kwa jam, ndio huyu mimi unioni, umekaa wapi, umesimama wapi for almost 3 hours. Seriously? Let me tell you, mwanamke anapokupenda na mwanamke anapokuenzi, she will keep time, trust me.